Bwana, asante sana, karibu tena, ni wakati mwingine kuweza kupata habari moto moto kutokea hapa Bongo Mpya TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukaribisha tena kubonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Hawa nao hawavumi lakini wamo. Mtoto wa Kajala Paula pamoja na Marioo mpenzi wake huyo huko Zanzibar jana usiku waliweza kufanya vimbweka vingi sana stejini. Marioo aliweza kuanguka chini akipiga goti kwa unyenyekevu wa hali ya juu huku akimtazama usoni kwa tabasamu zito Paula baada ya kuweza kuambiwa kwamba anatarajia kuweza kupata mtoto kutoka kwa binti huyo Paula. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakiendelea huko katika show ambayo Marioo alikuwa akifanya huko Zanzibar usiku wa jana. Kiukweli jambo hili limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya Paula kuthibitisha kwamba ana ujauzito wa msanii Marioo na hivi karibuni atatarajia kuweza kujifungua. Hizo ni habari ambazo Paula zimeweza kutrendi sana. Marioo kuweza kumpigia goti kwa unyenyekevu wa hali ya juu huku akitoa chozi baada ya kuweza kuambiwa na mpenzi wake huyo Paula kwamba anatarajia kuweza kuitwa baba. Marioo anatarajia kuweza kuitwa baba kupata mtoto na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Hawa ni wapenzi kwa sasa na angalau kidogo wamedumu. Swala hili la mapenzi limeweza kudumu kwa Paula pamoja na Marioo kwa sababu wamekutana wote, nyota zinaendana, wote ni wadogo wadogo, hivyo Paula ameweza kumiliki vizuri Marioo na Marioo ameweza kumiliki vizuri Paula. Hapa kama unavyoona ni baada tu ya kuambiwa kwamba anatarajia kuweza kuitwa baba. Kiukweli Marioo aliweza kushangaa sana na kumwaga machozi, kupiga goti kuweza kumshukuru huyo kipenzi chake Paula stejini huko Zanzibari katika pati ambayo ilikuwa ikiendelea usiku wa jana. Kama unavyoona tumbo la Paula limekuwa kubwa kidogo. Hayo ni mahaba mazito kutoka kwa hawa wawili wapendanao kati ya Paula pamoja na Marioo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa na mimi.